Yes, leo kwenye usiku wa Mr.
Wewe mkorofi sana.
T-Touch billnass.
Yeah.
Bana mzee wangu hongera sana kwa show kubwa ambayo umeifanya leo.
Asante. Asante sana, asante sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, najua jambo lilikuwa tulihisi labda inaweza ikawa dogo lakini pia limekuwa kubwa sana. Ume prove wrong kidogo kuhusiana na performance yako. Umemsikia Ricky hapa anasema kwamba tuna dansa mpya mjini.
Dansa mpya ukawa anapiga mapande kidogo.
Eh.
Yeah.
Piano tunalipiga sana piano sasa.
Piano tunashukuru Mungu lina wapenzi wengi na lazima uendane na watu wanavyopenda. Vijana sasa hivi ndio vitu wanapenda na sisi ndio vijana wenyewe. Kwa lazima tufanye vizuri na watu wetu. Yeah.
Zile step unatumia muda gani kuzinani?
Mara nyingi kwa sababu nazimaster humu humu kwa sababu ya tunashukuru Mungu tuna bookings karibu kila weekend. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye majukwaa, tunapokuwa kwenye sound check, tunapokuwa kwenye zile maandalizi ya show, hivyo najifunza kidogo.
Unataka kutuambia kwamba billnass sasa hivi umepata madensa kabisa wanakutrain namna ya kucheza, kwa sababu wewe ni hip hop since way back.
Yeah, kabisa kabisa. Yeah man.
Okay.
Yeah, niko na timu yangu, watu wabaya kabisa, kina Kivani, wakina Ndonde, watu wengi niko nao. Niko na timu ya watu wengi lakini nategemea na show. Nyingine naenda 4, nyingine naenda 6, nyingine naenda 10, nyingine naenda hata 20 ya.
Okay.
Nenga kiroho safi, tuambie leo ukweli. Na hii niwahi kusikia pia ukizungumza kwamba sasa hivi piano ndo linampa hela nyingi sana billnass. Ni kweli?
Yani sijaelewa kwa engo ipi kwa sababu of course nyimbo za piano zimenipa rotation kubwa sana kwenye clubs, hususan zile clubs ambazo high end zile zinalipa vizuri na nini. Corporates imenifanya pia ni penetrate kwa watu wa aina ya muziki mingine ambao sio tu wapenzi wa hip hop, wapenzi wa muziki mingine. Lakini pia kuna nyimbo, mfano nyimbo kama Poo ambayo nimefanya Jay Melody, imetengeneza hela nyingi sana sana sana. Nadhani katika career yangu ya muziki ile nyimbo imetengeneza hela nyingi sana, yani digital, na sio kwangu mimi tu. Nadhani katika nyimbo Tanzania hii ukisema nyimbo 20 ambazo zimewahi kutengeneza hela nyingi, ile itakuwa ni mojawapo.
Okay.
Yeah, kuanzia kwenye streaming mitandao yote, yani Spotify ukienda, Boomplay, mitandao yote ukienda compare na nyimbo zingine, ipo katika nyimbo 20 ambazo zimeingiza hela nchi hii.
Okay, billnass Yusuf nikuuliza before lakini pia ukielezea pia kwa ukubwa zaidi itakuwa poa zaidi.
Okay, sawa.
Nani ana mchango mkubwa kwenye mziki wa billnass kati ya TID na Mr. T-Touch?
Kila mtu siwezi kuupima ukubwa wa mchango wake kwa sababu wako tofauti. Mr. T ni mtu ambaye nilienda kumuomba anirekodie wimbo, nikamwaminisha kwamba na kipaji, naomba unirekodie, tutatoa wimbo na nini, na alinisikiliza akanithamini, akiwa tayari ni producer mkubwa sana, akanipa nafasi ya kunirekodia na nyimbo ikatoka. TID ni brother ambaye nilimwaminisha pia na kipaji, naomba msaada wake, akanifanyia chorus, akanifanyia mpango wa kufanya collab na Naziz, akafanya vitu vingi, akanipa pia na mashabiki zake. Unajua mtu kama TID kusema sasa hivi na msanii anaitwa billnass, kuna watu wakaanza kufuatia huyu billnass ni nani? Kwa nini TID awe naye? Kwa nini TID amsaini billnass? Kwa hiyo TID ana mchango mkubwa. Hata jina la Nenga ni jina ambalo amenipa TID, na sasa hivi ni jina ambalo mimi linanitengenezea hela. Brand name ya Nenga ni kampuni na ina biashara nyingi sana. Kuna Nengatronics na kuna vitu vingine kibao ambavyo vina fall katika huo mwavuli wa Nenga, ambao ni jina tu TID alinipa. Yeah.
Okay, sawa. Juzi kati mshikaji wako tumeona ilikuwa ni jana I think ya Jux amefunga ndoa official.
Yeah, kabisa.
Tunafahamu pia na upo kwenye ndoa.
Ndio.
Mara ya kwanza Jux anakufuata anakuambia bana billnass, huu ni muda ambao pia mimi sasa hivi naenda kwenye ndoa. Kitu gani cha kwanza ambacho ulimwambia azingatie?
Kwanza nilimpongeza kwa maamuzi mazuri. Kitu kubwa ambacho nilimwambia azingatie ni kuhakikisha anakuwa mtu wa kumpa furaha mwenzi wake. Yaani yeye chanzo cha furaha ya mke wake kitokane na yeye, kwa sababu anaenda kutengeneza muunganiko. Muunganiko huu ili udumu, kila mmoja inabidi atimize wajibu wake wa kufanya ule mwingine aenjoy sababu ya kuwa kwenye hiyo ndoa. Hivyo tu, yani kila mmoja mkiwa kwenye ndoa mnakuwa watu wawili. Kila mmoja ni jukumu lake kuhakikisha huu mwingine anafurahia haya maisha mapya ambayo ameenda kuyaanzisha.
Okay, it said kwamba mastaa haswa unapokuwa kwenye ndoa ndipo vishawishi na mitihani inakuwa ni mingi sana kuliko ambavyo ukiwa haupo nje ya ndoa. Wewe ukiwa kama shahidi wa hilo, tuambie Nenga, baada ya kufunga ndoa bams umezionaje?
Yeah.
Zimekuwa nyingi sana, angalau kutaka watu kuwafarakanisha, mara anakuja huyu simi na Nenga tulifanya nini zamani, mara hivi. Unazicontrol vipi hizo pia?
Hiyo sio kwa mastaa tu, hiyo ni kwa mtu yoyote. Mimi ninavyofahamu katika hii dunia, mitihani mikubwa ni mitatu.
Kuwa na pesa ni mtihani na kukosa pesa ni mtihani vile vile. Ukiwa na riziki, riziki inavyozidi kuwa kubwa utakutana na changamoto nyingi, na ukiwa na riziki pia huna, pia changamoto ni nyingi. Ukipata mtoto, inaweza kuwa na mtoto kukaleta changamoto nyingi, na ukikosa mtoto pia kunaweza kuleta changamoto. Na ndoa pia ziko hivyo hivyo. Hakuna ndoa ambayo haina changamoto. Kuoa kuna changamoto zake, lakini kutokuwa kwenye ndoa pia kuna changamoto. Kwa hiyo kila kitu kina mtihani wake. Kwa hiyo sio kwa mastaa tu, hiyo ni kwa watu wote, na hata vitabu na maandiko yanatambua hiyo. Kwa hiyo la kwanza ni kujua kwamba kwa wenzetu Waislamu mtu anapooa anakuwa amekamilisha nusu ya dini. Umeona? Kwa hiyo ni sehemu kubwa sana kukamilisha nusu ya dini, ni sehemu kubwa sana ya imani. Kwa sababu kwa wenzetu wazungu kitu kikiwa nusu tayari ni kitu kizima. Yaani kitu kikiwa 0.5 au half of it ni equivalent to kitu kizima.
Okay.
Kwa hiyo yeah.
Sawa, huwa inasema kwamba wasanii wa kiume wakioa mashabiki huwa wanaondoka. Kuna mashabiki wa kike huwa wanaondoka. Kwako iko vipi ukiobserve sasa na kile ambacho uko unakisikia kabla ya kuingia kwenye ndoa? Ni kweli kwamba baada ya kuoa kuna watu fulani umewapunguza kwenye maisha yako haswa mashabiki wa kike?
Hapana, mimi kwangu mimi nashukuru Mungu nimeongeza mashabiki, naamini hivyo. Ndoa yangu imekuwa baraka sana. Kwa hiyo mtu asiogope eti kuoa kwa sababu kuna mashabiki watapungua. Of course kila siku kuna watu wapya wataongezeka kupenda na kusikiza kazi zako, na kuna watu watapungua. Na ndoa haiwi sababu ya wewe kuongeza au kupunguza mashabiki. Mashabiki wataongezeka kutokana na jitihada na kazi unayoifanya. Hawa mashabiki hawashabiki ndoa yako, hawashabiki, wanashabikia mziki wako. Kwa hiyo unaweza ukaoa au usioe, lakini kama hutofanya kazi nzuri, mtu atashabikia nini? Sasa atashabikia kwa sababu umeoa au atakushabikia kwa sababu hujaoa? Watu watakushabikia kwa sababu utatoa kazi bora na nzuri, na wao ndio wanachokitaka kutoka kwako. Ikiwa utaoa hutatoa kazi nzuri, basi utakuwa umewakwamisha. Ukiwa utaoa utafanya kazi nzuri, utakuwa umewafurahisha.
Sawa, Nenga, hawa ni washikaji zako wote wawili. Diamond ni mshikaji wako, Marioo ni mshikaji wako.
Yeah.
Kati ya hawa ambapo mkiwa mnapiga story, unayemuona ana dalili za kuingia kwenye ndoa ni nani?
Nadhani Diamond anaweza kawahi zaidi, sina hakika. Unajua it depends pia. Marioo ni kati ya watu ambao mshikaji wangu sana, lakini Marioo ni msiri pia. Yaani Marioo kujua vitu vyake ni mara chache, sio mzungumzaji wa vitu vyake na nini. Kwa hiyo Diamond nahisi ataoa haraka zaidi kutokana na kauli zake na namna ambavyo namuona, nahisi anaweza kuoa mapema zaidi. Sijajua kuhusu Marioo na mipango yake, lakini kwa Diamond I guarantee you dalili nyingi sana.
Kuna dalili hizo za Diamond kuoa, si ndio?
Yeah.
Kuna namna yoyote kwenye crew yenu? Maana kuna crew yenu sasa hivi Diamond, Jux, Billnass namkuta pale, Jinako, ni crew fulani ambayo ni mpya hapa mjini kwa sasa. Na Diamond anaonekana kama sasa hivi ndo kabaki mwenye kovu, yani kwamba blaza bado wewe. Kuna shinikizo lote ambalo huwa mnampa mshikaji wenu kwamba bwana bidada analia sana, lakini pia mbona ni wakati sahihi?
No, hamna, sio kama yuko bado yeye tu. Tuna washikaji zetu wengi hawajaoa. S2Kizzy bado hayuko kwenye ndoa. At least hata Diamond ana mahusiano ambayo anafahamika.
Excuse kwamba
S2Kizzy hata mimi mahusiano yake unaona. Kwa hiyo wapo washikaji wengi. Whozu bado hajaoa, unaona.
kuna kale kasaiko kenu kale.
Ya wakina Swag Daddy Ray, wapo washikaji wengi, tuko washikaji wengi ambao tunakuwa nao pamoja ambao bado hawajaoa. Kwa hiyo na tunashauriana ya, lakini uzuri watu wengi wanalichukulia jambo la ndoa kama ni jambo lenye tija, na hususan katika kuu yetu watu wote unawaona wote wanaamini katika Mungu. Kuna Waislamu, kuna Wakristo, lakini wote wanaamini na maandiko yao na maandiko yetu wote yanahusia swala la ndoa na kila kitu.
Okay, hapo Billnass nasema ukikaribia kwenye ndoa, hasa watu wanaishia kwenye hatua za uchumba, kuna mambo mengi pia yanatokea. Stories zinakuwa nyingi pia hapo. Mfano Diamond Platnumz na Zuchu wamekuwa ni watu ambao wanaonyesha dalili za kuingia kwenye ndoa, lakini wamekuwa wakipitia changamoto nyingi sana, maana mambo ya familia, mambo ya maofisi, mambo ya nini. Katika muda kama huu, hata wewe pia ulipitia changamoto kabla ya kuingia kwenye ndoa na Nandy. Kuna vitu vingi ambavyo vilitokea katikati kabla kufika kwenye hatua ya ndoa. Ni kitu gani ambacho unaweza ukamshauri Diamond Platnumz katika kipindi kama hiki ambacho anaonekana kuwa na nia ya kuoa, lakini kuna obstacles nyingi zinatokea katikati?
Mimi kusema kweli vitu vya kumshauri Diamond, yeah, mimi ni legend kwenye ndoa.
Wewe legend sasa kwenye ndoa.
Unajua kuwa kwenye ndoa sio kama ndio utajua kila kitu kuhusiana na ndoa na nini. By tukikaa tu kwenye mazungumzo mimi na Diamond, mwenzangu ana experience ya vitu vingi, anajua vitu vingi. Kwa hiyo sioni kama kuna sehemu naweza kumshauri. Yaani asilimia kubwa ya maamuzi yake na vitu vingi anavyofanya yanatokana na uwezo wake mkubwa wa kufikiri na akili yake. Naamini sana katika maamuzi yake. Kwa hiyo hata hivi vitu vyote unavyoona ni vitu ambavyo sidhani kama hivi vinaweza vikamyumbisha au kumtoa kwenye mstari wake. Ni mtu ambaye kidogo nampongeza, anaweza kusimamia maamuzi yake na amepigana vita nyingi ambazo ameshinda. Kwa hiyo hizi vitu hizi, yani mimi natamani yeye anishauri, lakini kusema kwamba nitamshauri bana hapa pita hivi hivi. Of course mimi niko kwenye ndoa, lakini Mkubwa amekuwa katika mahusiano pia ya muda mrefu. Unajua sometimes unaweza kuwa kwenye ndoa kina miaka miwili, mtu mwingine akawa yuko kwenye ndoa yuko na mtu anaishi naye miaka 5. Akawa na experience ya kuishi na mtu kuliko yule ambaye yuko kwenye ndoa. Kwa hiyo yeah.
Okay, sawa. Speaking about Whozu, ni mshikaji wako wa muda mrefu, najua mnashauriana vitu vingi, mmekuwa washikaji back in the days. Unahisi Whozu anafeli nini kwenye mahusiano yake? Wewe ni mshikaji wako, najua waga mnashauriana. Na kwa nini Whozu pale anapokuwa anagombana na baby mama wake, mara nyingi mambo yake yanaenda sana kwenye mitandao, lakini pia billnass hatujawahi kusikia leo. Najua zinatokea misunderstanding kati yako wewe na mke wako, vitu mnasolve ndani ya nyumba, lakini pia mambo ya Whozu mara nyingi kwenye mitandaoni huku huwa unamshauri mdogo wako, mshikaji wako Whozu, na unahisi ana dalili zozote labda za kumwacha mama kweli?
Mimi bwana, kwenye mambo ya mtu vitu vyake na mahusiano yake tunashauriana pale mtu anapotaka nimshauri, lakini napoona jambo la mtu mwingine kuhusiana na unajua ni mahusiano. Watanzania wanachukulia rahisi sana jambo la mahusiano, lakini mahusiano ni mambo ambayo very sensitive, ni nafsi za watu. Mtu ameamua kumpenda mtu kwa sababu zake, amechagua aina ya lifestyle kwa sababu zake. Kwa hiyo nitamshauri pale ambapo anahitaji ushauri wangu. Na Whozu sioni kama anafeli katika mahusiano kwa sababu amekuwa na mahusiano na Tunda kwa miaka mingi mpaka amepata mtoto, na yuko na mahusiano na Chimama kwa miaka mingi. Almost hayo ndio mahusiano yake mawili ambayo mimi nafahamu. Na yote hakuna mahusiano ya muda mfupi, amehusiana nao mpaka sasa hivi yuko na Wema kwa muda mrefu, na
Wamerudiana tena wale.
mimi sijui kama amewahi kuachana. Mimi nafahamu bado ni wapenzi, na mimi Wema namuona kama ni shemeji yangu, Whozu mimi ni ndugu yangu, unaona. Kwa hiyo haya mahusiano yake yote mawili naona amefanikiwa kwa sababu ameweza kuishi na Tunda kwa muda mrefu na ameweza kutengeneza mtoto na vitu vingine. Ameweza pia kuishi na Wema kwa muda mrefu, ametengeneza faraja ya Chimama, wako happy na vitu vingi. Tunaona ametuunganisha pia sisi na Chimama. Of course mimi labda Wema kabla hajakuwa na Whozu hatukuwa marafiki kama ambavyo tuko sasa hivi. Kuna vitu vingi tumetengeneza familia kupitia yeye.
Okay. Haina noma mzee wangu, pamoja.
Salute.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.